Aunty Ezekiel amezua gumzo kwenye mitandao kutokana na muonekano wake mpya ambao kwa sasa hivi yuko nao na taarifa nyepesi nyepesi ambazo tumepenyezewa, ingawa huko nyuma tulishagajuzwa na Mange Kimambi kwamba Aunty pia ni moja kati ya watu ambao wamekwenda kutengeneza shepu kule ambapo walienda kina Hamisa, wameenda kina Muna Love. Aunty pia aliweza kwenda, na Aunty baada ya kwenda alivyorudi kiukweli aliumwa, akawa anaumwa umwa kwa kama amekaa ndani muda mrefu, watu walikuwa hawamuoni, na hata posti alikuwa akiposti posti za zamani. Kwa hiyo katika hizi shughuli ambazo watu wameanza kumuona akitoka na ile shepu, wengine wakawa wanasema kwamba ni picha zinaeditiwa ni nini, lakini ukweli ni hata kama kuna edit, ila Aunty amebadilika baada ya kwenda Uturuki kutengeneza shepu. Yaani sasa hivi mtoto wa kike usilio, oh, mimi sina shepu, mimi mbaya. Hata Harmonize aishasema tafuta pesa, shepu watu wananunua. Yaani kinakuuliza nini? Mimi sina shape, mimi ni mbaya. Watu kama wana miguu imepinda wanaenda Uturuki na nyoosho sijui. Yaani kama ulikuwa huku nyuma maskini udondoka bafuni kama mimi, unaenda unaongezewa. Umemwona Muna Love alivyokuwa amebanwa kiuno, sasa hivi amekuwa na zigo kama lote. Hicho ndicho ambacho ameenda kukifanya pia Aunty Ezekiel. Kama uliona kwa Hamisa, pia umekuwa ukimfuatilia mke wa Ricardo Momo, Malaika, naye pia ameweza kwenda kufanya vile, kwa sababu tulikuwa tukimfahamu Malaika huko nyuma na tunavyomuona sasa ni tofauti. Kwa hiyo Aunty yeye hakuwa anataka zigo kubwa, yeye alikuwa anataka tu kimwili fulani ambacho anakuwa akui kila siku. Kama ambavyo umetazama picha zake hapo, unamuona sehemu ya kiuno pamekuwa padogo kweli kweli, halafu huku chini kidogo mashallah, halafu kamwili kamekuwa yani kama mdada, utafikiri yeye na Kuki ni mtu na mdogo wake, si mama yake tena. Hata yeye pia amekuwa akishangaa, anasema jamani, mazingaombwe yapo. Kuna watu ni kama wamekuwa hawaamini. Kupitia Instagram page yake kuna posti ambayo aliiposti na kuweza kuzua gumzo mpaka watu kuanza comment na kumwambia kwamba shape kutoka Uturuki. Aliposti picha akiwa amevaa tight fulani hivi nyeusi na kisinglet cheusi pamoja na raba nyeupe na kuandika endelea kubisha mazingaombwe yapo. Afu akacheka kweli kweli kwamba kuna watu wamekuwa wakibisha. Mazingaombwe ni michezo fulani hivi ilikuwa tunafanyiwa shuleni, nadhani hata sasa hivi si mashuleni tu huwa inafanywa kama michezo fulani hivi, unaambiwa oh, mi ukila hii zitatoka hela, sijui ukifanya hivi. Kwa mtu ambaye umeishi Tanzania na umesoma mara nyingi sana kwenye shule ambazo tumesoma sisi za government, za serikali, tulikuwa tunakutana na hivyo vitu. Sijajua kama utakuwa umesoma huko utakuwa umewahi kuona mazingaombwe wanakuja shuleni. Sasa wale watu wa mazingaombwe walikuwa wanakuonyesha kitu ambacho kikawaida ni ngumu kutokea. Sasa sijui kuwa wanatumia dawa, sijui kuwa wanatumia nini, mpaka mtu unashindwa kuelewa. Kwa sababu unaweza ukawa akaja akakwambia unaziona hizi pipi, mimi sijui na meza karatasi alafu zitatokea pipi. Nakwambia mnaambiwa haya sijui nimefanya nini, nimefanya nini, ana meza pale ile karatasi alafu akitema hivi zinatoka pipi nyingi. Wanafunzi basi mnachukua pale kuingia kwenda kutazama mazingaombwe, mmetoa pesa, mwenzenu anavuna pesa. Vitu fulani ambavyo mimi naonaga kama tu mazingaombwe kama jina lake. Kwa aunty pia anasema endeleeni kubisha, lakini mazingaombwe yapo. Kutoka alikokuwa shangazi mpaka hapa alipo kama mtoto mbichi. Hapana, kweli mazingaombwe yapo. Mmoja kati ya watu ambao kiukweli walishangazwa na kucheka ni Salama Jabir. Yeye alisema mmeamkaje huko ndugu zetu? Na aunty akacheka kweli akamjibu Salama. Mona Lisa yeye alisema yapo kweli ndugu yangu, maana kila nikikutazama sikumalizi, mazingaombwe yapo. Na yeye akamjibu kwamba yapo wallahi, tena mzaramu wangu. Kuna mtu mmoja alicomment akamwambia shepu za Uturuki, aunty akasema ziko damshi. Yani amekubali ni kweli shepu za Uturuki na ziko damshi kweli kweli, yani si mchezo. Sasa hivi mastaa wa kibongo wengi wanakimbilia huko. Tuliona madhara aliyopata Muna Love kipindi kile, na alikiri akasema kama ikitokea mtu mwingine akamwomba ushauri kwenda, hatomruhusu aende, hatomshauri kwenda kwa sababu ameona madhara yake yalivyo. Sasa ndugu zangu, ndo kwanza watu wanazidi kututumuka, wanaenda Uturuki. Hizi shepu jamani zina nini? Tutaliwa na mchwa sisi, tunaenda ardhini tukifa. Au ndo hii kumfurahisha mtoto wa mama mkwe? Kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa wanaume wanataka watu mashallah, watu ambao wamejaliwa hivyo. Sisi wengine wenzangu na mimi tunaonekana kama vile dada zao tu yani. So kwa huu muonekano Aunty Ezekiel, ni ipi comment yako? Acha comment yako sehemu comments.